Masagara. Masagara bwana, unajua kuna game bana.
Game gani?
Game ya Liverpool na Man United.
Hiyo si ni game ya rahisi.
Ha?
Hiyo ni walkover.
Bwana, hii ni derby.
Hiyo ni rahisi, derby gani?
Eh?
Liverpool sasa ni derby kwa Manchester United.
Ha?
Man United hata kuleta wewe timu gani? Ulete Arsenal, ulete Man City, ulete timu gani? Chelsea. Hakuna derby hapo sasa hii. Derby gani hiyo? Hizo ni sio Old Trafford.
Eh?
Wako wapi?
Old Trafford.
So wanakuja kupata Bruno anataka kubreak record.
Yeah.
Bruno anataka kubreak record ya maassist. Akimaliza na maassist anaanza kufunga sasa mabao.
Eh.
Hiyo peke yake baki assist ngapi?
Mbili.
Assist ngapi?
Na hii kitabu unapeleka wapi?
Hii si ni ya Carrick.
Ha?
Hii kuna tactics zote za kupiga Liverpool. And Ancelotti akuja kama amejitayarisha. Hiyo para yake aoshe vizuri na shampoo. Juu itakaa mbaya, itakuwa ni miondoko. Hapo kwa wings. Itakuwa ni Cunha alirestiwa against Brentford. Si unajua? Na anaingia hiyo siku. Na unajua si vizuri kijana Mbeumo anataka kufungua account.
Eh.
Itakaa mbaya kwa Liverpool.
Uko sure?
Itakaa mbaya kwao.
Uko sure Masagara?
Sasa hii ni mbaya.
Eh.
Hey.
Ni mbaya.
Kama tulikupiga na Amorim, we hata utupei tisho, wewe hata utushtui. Juu sasa unaenda kupatana na master Michael Carrick mwenyewe. Kwanza Liverpool, nyinyi hata msitume points, nataka mkuje. Kujeni hapa Old Trafford tuwapige tena, tusikie vizuri na mtuachie points zetu tatu hapo. Hamtushtui. Kama kuna timu imeisha ni Liverpool. Nyinyi mkae huko nyuma na Chelsea yenu na Brentford, sisi acha tung'ang'ane na hao wako mbele yetu. Liverpool iliisha, iwezi tupigia Old Trafford, itupige kwani si ni Arsenal na marakisha. Na kama in fact mko busy, mnaweza kuja hata kesho. Ha? Tuwapige sasa, sisi tuongoje game next.
Lakini kwenda pale Old Trafford, hii Manchester United inakaa itaweza tupiga. Hatuna goalkeeper, hatuna Alisson Becker.
Ha? Ha? Unasema je?
Nilikuwa nasema hatuna Alisson Becker na tunakuja OT. Lakini si hatuogopi. Kwani Old Trafford ni nini?
Itabidi umeogopa.
Mbona tuogope?
Juu ya Carrick.
Hatuwezi ogopa.
Carrick apigagwi.
Hatuwezi ogopa.
Sasa nikwambie. Mental. Lose one, win three. Badala kuzilose zote, lose one this Sunday, win three. The remaining.
Ni lose Man U.
Yes.
Kuna bro, si hatuogopi.
Ha?
Hatuogopi.
Uko unakuja Old Trafford, huko ni kichinjio. Ni kichinjio.
Hatuogopi. Tunakuja.
Ni kichinjio hapo.
Tunakuja na ubaya.
Hapo unapigwa kama mwizi wa kibeti.
Sisi tunakuja.
Umeenda penye uwezi wa kibeti unapigwa hapo pale OTC.
Wacha tukuje tuwaonyeshe.
Ha?
Tunakuja kuwaonyesha.
Nani atawafungia?
Sisi ni Liverpool.
Sema nani atawafungia?
Szoboszlai, Mo Salah, Florian Wirtz.
Szoboszlai amefunga nani?
Wewe tulia.
Anafunga Arsenal peke yake.
Tulia mamu.
Nyinyi mlete tu mwili mapema.
Utaniambia.
Juu body viewing tunasema tunaanza 6.
Tunakuja. Na points, points tunatoka nazo.
Body viewing. Alafu sasa mambo ya burial inaanza 6:30. Pale Old Trafford.
Points tunatoka nazo.
3 points inabaki hapo.
Old Trafford. Old Trafford.
3 points inabaki hapo.
Tunatoka nayo. Ni mbaya.
Ni Man U ama Liverpool?
Liverpool.
Ni Man U ama Liverpool?
Liverpool.
Liverpool ipige timu gani?
Man U.
Ipige timu gani?
Man U.
Timu kubwa ni gani?
Arsenal.
Timu kubwa ni gani?
Arsenal.
Bwana wenyewe mmejionea. Watoto wamesema Liverpool ipige Manchester United. Ati Liverpool ina Mohamed Salah ni sawa, that's not a big problem. Lakini Liverpool lazima ikanyage Manchester United pale Old Trafford. Man U ilipiga Liverpool pale Anfield. Ni sawa, hujakataa, lakini pale Old Trafford mahali wanafuga mapanya, mahali uwanja nitakana sasa hivi wanapanda carrot hapo. Bwana, lazima Liverpool ipige nini? Ipige Manchester United. Ati Salah yuko. No Salah no problem. Mtauliwa bila defense yenyewe sio hakuna Martinez, hakuna sijui nani nani De Ligt, mtapigwa. Na lazima mkanyagwe shingo. Liverpool kichwa. Liverpool kichwa. Liverpool kichwa. Liverpool kichwa. Liverpool kichwa. Ni mbaya.
Mutulie, hii top 3 tunaingia. Top 3 tunaingia sisi kama Liverpool jameni. Na nasikia ati oh, tunacheza na Man U. Man U, hope mna train. Hope mna train jameni, msiseme ati oh, excuse ati sijui Mbeumo hakuwa ama Diallo hakuwa, sijui Kobbie Mainoo ako injury bana. Sisi tuko ready. Tuko ready kuface Manchester United na tulisema top 3 tunaingia. Top 3 tunaingia jameni. Man U mkuwe mna train jameni. Kila siku mkiamuka mutrainie Liverpool Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday hadi mkitaka muamuke asubuhi muende mtrain. Juu Liverpool sasa imekaa mbaya. Liverpool haitaki kuona lose. Haitaki kuona lose jameni, haitaki kuona draw. Sasa hii Liverpool inataka kuona tu win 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 win. Hizi games zimebaki jameni. Hizi games zimebaki, Liverpool inataka kuona tu win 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 win. Mimi nakwambia hii top 3 tunamaliza na Man U. Hii vita yetu na Man U mimi nasema iishie police station, lakini Man U haiwezi nigonga. Man U haiwezi nigonga pale OT. Mimi nakwambia hii Liverpool imekasirika. Akina Florian Wirtz, Alexander Isak wamesema top 3 lazima tunaingia. Lazima tunaingia na hatutaki kujua tunacheza na nani. Tunamalizana na Man U, tuingie Chelsea. Hizo ni 6 points ziko ready kwa mfuko. 6 points ziko ready kwa bank jameni. Mimi nakwambia inakaa mbaya hii weekend. Inakaa mbaya. Haya.
Roberto Firmino. Salah!
Wacha uone leo Manchester tukichapa mtu sita.
Vichwa ni ndani Tambla na mko na Liverpool.
Kwani ujuangi kichwa ya Casemiro? Kwani ujuangi kichwa? Siku hizi Casemiro anafunga every game. Siku hizi anafunga every game. Assist kutoka kwa Bruno Fernandes kichwa. Assist kutoka kwa Bruno Fernandes kichwa. Ati unatuambia Liverpool. Sasa Liverpool sasa hivi Casemiro kichwa yake inauma, inauma tu mabao. Ati ndio unatuambia Liverpool. Ati Liverpool sasa hivi nani atazuia kichwa ya Casemiro? Nani atazuia kichwa ya Casemiro jameni? Na vile Casemiro anapenda tu kufunga kila siku. Na Bruno Fernandes lazima aweke assist yake huko namba 21. Ama kuna kutu ya assist. Na vile Mbeumo amekaa sana hajawahi funga bao. Sasa vile amejaa kutu ya mabao. Ni si Liverpool hapo ndio iko. Si anapenda kufunga Liverpool. Hiyo ni timu yake anapenda kufunga Mbeumo. Ati tunasema Mbeumo hajawahi funga until he met Liverpool. Na vile anapenda kufunga Liverpool. Na unajua Patrick Dorgu amerudi. Anapenda kuonja tu kila timu kubwa. Anapenda tu kuonja onja. Tunatuambia Liverpool. Liverpool of all teams na kwanza tuko Old Trafford Fortress. Old Trafford hatupigwangi, hatupangwingi huko. Shida yetu kama Manchester United ni hatujui Liverpool. Liverpool, ati Liverpool. Liverpool kitu gani?
Yaani kuna fan wa Liverpool ako na hopes pale hotel anaweza fanya kitu. Yaani wewe una Mo Salah, una Alisson, alafu una expect ufunge Manchester United, ufunge Carrick ball. Sasa hakuna kufungwa jameni. Mpaka nimewabebea mwavuli in case kunyeshe tu, tunawasaidia mpaka na mwavuli jameni. Tunawasaidia mpaka na mwavuli. Nataka kuambia hivi, kama Amorim alikufunga sembuse Carrick, sembuse Carrick, kesho itakuwa ni kuua jameni. Kwanza Bruno Fernandes venye amekasirika manze. Huyu ndio kupeana assist. Anapeana assist zote za mapenzi, za mpira, kila kitu anapeana assist. Sasa kesho hata akipeana assist mbili jameni, hii record asha break. Hii record asha break bana. Nataka kuambia hivi, msimamo ni ule ule. I support my brother Manchester United. Kesho lazima ashande mtu, lazima akanyage mtu kichwa. Liverpool, wewe cheza Europa ama uende relegation tu kama Tottenham bana.
May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore and forevermore. In Jesus' name.
Tambla, unafurahia nini, Tambla?
Hujasikia?
Furaha ya nini?
Sisi niko na furaha mribo mribo. Furaha mpwato mpwato.
Hiyo ni gani?
Juu ukiacha maringo kidogo hivi, uanze kusupport Manchester United, unanona kama ngoima. Unanona kama ngoima. Juu sasa Manchester United you lose. Manchester United I lose. Yaani kila siku tuna win tu. Tuna win tu. Alafu unaona Bruno Fernandes anataka ku break assist record. Sasa alifikisha assist yake namba 19.
Bruno 19?
Sasa alifikisha assist yake namba 19.
Bruno 19?
Sasa anataka ku break record na nasikia next tuko na Liverpool. Hao watume 2 points. Hao watume 2 points. Juu sasa Manchester United kupigwa. Kupigwa iwezi pigwa. Labda ku lose, labda to lose weight. Sasa kupigwa labda tupigiwe simu. Juu sasa Manchester United kupigwa, hatupigwi. Acha nikuulize, hizi mbuzi zinaona Carrick amekutana nazo, si ameua zote?
Nasikia ameua.
Ameua hizi mbuzi zinaona amekutana nazo.
Nasikia ameua bwana.
Si alipiga Chelsea. Si akapiga Man City, akapiga Arteta.
Alipiga.
Sasa Liverpool ni nini? Liverpool ni nini? Kama Liverpool tuliipiga na Amorim, sasa wakikutana Carrick na Carrick apigwangi na timu hizi kubwa kubwa, atafanya nini? Na unasikinga Patrick Dorgu. Patrick Dorgu anapenda kuonja hizi minyama kubwa kubwa. Patrick Dorgu anapenda kuanza hizi minyama kubwa kubwa. Ukitaka kuuliza Patrick Dorgu ni nani, uliza Donnarumma. Ukitaka kumuuliza mwingine aliyesafa kwa mikono yake, uliza Raya, atakwambia Patrick Dorgu ni nani. Na nasikia is back. Hakukuwa squad akuface Liverpool. Itakuwa mbaya ati Liverpool. Liverpool kitu gani? Sisi kama Manchester United ni kuattack na kuua. Hey!
Wale wanangoja Manchester bado ichapo hii weekend.
Watangoja wakidhania tutachana, tumeshaivana na ichapo siku na mchana.
Manchester United. Sisi na point 3.
Yani.
Msikilizaji, ligi kuu ya England EPL inakaribia kileleni, na Jumapili hii kuna mechi ya kumaliza udhia na ubia. Ni nani mkali baina ya Man United dhidi ya Liverpool? United wapo katika nafasi ya tatu na wana wachezaji nguli, nahodha Bruno anazalisha na uko mbele yupo Šeško. Nayo Liverpool huenda Mo Salah ikawa mechi yake ya mwisho dhidi ya Man United, na vile vile wanasaka top 5. Swali ni je, baina ya Man United na Liverpool yupi atatokwa na machozi ya damu? Usikose kujumuika na Radio 47 Jumapili saa 11:30, maana Radio 47 EPL ndio funga kazi ya kabumbu nchini Kenya. Unabisha.
Woza guys, kwa hii game ya Liverpool na Manchester United, kitu mimi najua tu ni moja. Mastriker wakishindwa kufunga, Sesko akishindwa kufunga, Mbeumo akishindwa, Amad akishindwa, Bruno akishindwa, kuna mtu mmoja atalipua. Hatuwezi pigwa na Liverpool, hatuwezi. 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 Kuna mtu mmoja tu, kuna mtu mmoja tu anaitwa Kobbie Boateng Mainoo. Huyo ndiye anakuanga ameoa Liverpool. Midfield ya Liverpool ameoa. Defense ya Liverpool ameoa. Kwani ulikuona ile bao alifunga? Hukuona? Bao ile ilikuwa ni mkunjo. Hey, goal of the season. In fact, hiyo bao kama hiyo haijaionekana. Bao kama hiyo haijawahi onekana. Mimi nimesearch kuona bao kama hiyo sijaiona. Sasa makosa ingine ikafanyika tena. Ameongezewa. Alikuwa anakula 225 na ameoa midfield yenu. Sasa ameongezewa na 150. Nakwambia on Sunday ni kutembea tu kwa hewa. Hata atakuwa anakanyaga chini. Akichukua ball ni kwa hewa tu. Ati Szoboszlai. Szoboszlai ni nani? Ni nani kwa Mainoo? Wewe unajua Mainoo sasa hakuna midfielder mnoma kushinda Mainoo. Hakuna. Jamaa anaruka. Na ameambukiza pia, ameambukiza Casemiro. Jamani kuruka tu shwa. Ukikuja ni shwa kufly. Atunapita na mpira wapi? Wapi? Ni shwa. Sasa mimi nahurumia Liverpool. Liverpool. Sijui tuwafunge ngapi. Lakini mimi najua tu Casemiro akishindwa kufunga, striker akishindwa kufunga, Sesko, Mbeumo, sijui Bruno, sijui nani, Cunha kwa injury. Nawaambia guys, Na Dorgu pia amerudi. Patrick Dorgu. Ui, Dorgu pia kwa area. Lakini game sitaki acheze. Mainoo peke yake Masenal ametosha. Mainoo peke yake. Nawaambia kama Mainoo alikuwa anasumbua hivi. Unajua mimi nawahurumia Liverpool, be warned. Be warned. Ile mikunjo yenye mtakutana nayo ya Mainoo. Hey!
We are not afraid anymore. Until you wake up, we will fight for you. You keep on sleeping, but the day you will wake up, we will fight for you. We are the
Halo, Utapata kuna mtu wa Man U amejichocha anajipiga kifua venye watapiga Liverpool Sunday pale OT. Hapo ndo pale Man U itashangaa. Liverpool atakupita na nyinyi venye inafaa. Patane Sunday.
If you believe it, say amen. No. Amen. Amen. Everything you put your hand go up. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen.
Tulisema hivi, when you choose your captain, choose your captain wisely. Sisi tuko na captain wetu, tukuulize, captain wako anakusaidianga wapi? Captain wako hii season amefanya nini? Bruno Fernandes anafaa achunguzwe. This guy is phenomenal. This guy is magnificent. Portuguese maestro. Yaani huyu jamaa ana assist tu kila pali. Si mchoyo, anapenda tu kuassist, ana assist. Ana assist, assist. Hata serikali inafai kuona hivi. Ilete Bruno Fernandes, anaweza saidia maassist, anaweza saidia tu hapo kwa serikali. Anasaidia tu. Yaani kuona timu zingine hawaoni. Hata Chelsea mnaweza mkujia, awasaidie kutafuta manager. Anaweza kuja awasaidie kutafuta manager. Hata Arsenal mnaweza mkujia, akuja wajaribia muone kama anaweza waassist kupata hata kikombe. Anaweza waassist kupata hata kikombe. Yaani Bruno Fernandes anafika tu assist number 19. Anataka tu ku break record tu hivi pole pole tu hivi. Ninaona ati game ya Liverpool anaweza break hata assist number 21. Huyu jamaa achunguzwe. Apimwe, achunguzwe anatumianga nini? Juu this guy is not normal. This guy is alien. Yaani kila siku ni kuassist. Hezi toka game bila assist ama bao. Achoki anapiga watu wengine pia pressure. Achoki anapiga watu wengine pia pressure. Yaani hata anataka kumalizia kila mtu assist. Yaani hana huruma Bruno Fernandes. Huyu jamaa apimwe. Apimwe, achunguzwe anatumianga nini? Juu hii si normal. Hii si normal, achunguzwe, afukuzwe hata Premier League. Afukuzwe hata Premier League, mambo gani yeye anafanya? Yaani kila siku ni assist ama bao. Yaani hezi toka game bila assist ama bao. Ni kwa captain wako anafanyanga nini? We captain wako anafanyanga Bruno Fernandes. Wewe ni player of the year. Player of the hapo Premier League. Player of the season tushapata, si ni Bruno Fernandes? Nani mwingine? Niambie nani mwingine kama si Bruno Fernandes player of the season ni nani? Juu kila siku lazima assist na bao. Anapenda tu kuassist, ni kuassist hata anaweza kuokolea ndoa. Anaweza kuokolea hata ndoa.
Manchester si ni leo? Manchester mikono juu.
We are not afraid anymore. Until you wake up, we will fight for you. You keep on sleeping, but the day you will wake up, we will fight for you.
Kuna kitu ambacho nakijua na nyinyi hamkijui, na leo hii nimeamua nikuje niwaambie. Siku ya Jumapili Sioni Liverpool akimpiga Manchester United. Siku ya Jumapili namuona Manchester United akimpiga Liverpool. Hii ni Michael Carrick ball. Hii ni Carrick ball na uwanja ni wa nyumbani wa Manchester United, Old Trafford.
It's officially over for Liverpool. Do not even turn up against Manchester United tomorrow because it's just been confirmed that Alexander Isak will also be out, unavailable for Liverpool tomorrow. That's right, Alexander Isak has got another injury in the same season and he will be missing the game versus Manchester United. That confirms three attackers missing the game versus Manchester United at Old Trafford tomorrow. No Hugo Ekitike, no Alexander Isak, their two summer signing strikers, and no Mo Salah. Three players out for Liverpool versus Manchester United tomorrow. While Manchester United still have our Bryan Mbeumos, we still have our Amads, we still have our Bruno Captain Magnifico Fernandes, we still have our Benjamin Sesko, we still have a Mason Mount, we still have a Casemiro Kobbie Mainoo, we still have Senne Lammens, and we are getting the return of Matheus Cunha tomorrow as well.
Manchester si ni leo? Manchester mikono juu.
It is so over for Liverpool. Do not even turn up at Old Trafford because Mo Salah, who has 16 goal contributions against Manchester United, is unavailable to the end of the season. That's right, Mo Salah is going to be missing the game against Manchester United. And I'm not going to lie, this is confirmed by Liverpool. This is confirmed by the manager Arne Slot. I wanted Mo Salah to play because I wanted Mo Salah to witness his team, Liverpool, lose 7-1 to Manchester United. We're going to be nice and give Salah the farewell goal. But I wanted Salah to be there when Manchester United do the double on them. Double on them with wins. Win under Ruben Amorim, win under Michael Carrick, twice beating them in the same season. And the double with Casemiro breaking a record, Bruno Captain Magnifico Fernandes breaking a record. Bruno Fernandes most assists in a Premier League season. Casemiro most headed goals in a Premier League season as well. That's the records I wanted there to be broken. So Liverpool, fair play, Salah's going to be out. But Liverpool don't even turn up because you are about to get cooked. And I can't wait for that.
Hey, jameni, kwa Liverpool ni tarumbeta?
Kwa nini?
Wanapigwa sana, hata tarumbeta ipigangwi hivyo. Wewe unaweza kumbuka last time Liverpool walipata hata win moja?
Hapana.
Huwezi kumbuka, si ni kweli? Lakini nataka kuuliza hapa kikao, ukiona hii kikao Sunday, si kuna kuwa busy sana. Imagine game game after game after game. Saa 9 Manchester wanaingia. After saa 9 5:05 Liverpool wanaingia na West Ham. After hiyo 9 7:30 Arsenal wanaingia na ndugu yake Chelsea.
Ala.
Hakuna, nataka niambie watu wangu, kojoa tu home. Kojoa tu home. Usikuje kukojoa huku. Huku itakuwa ni kukaa, kukaza, kukaza mpaka saa 3. Juu sasa tukwambia ukiamuka hivi ukaenda kukojoa. Space imeenda. Space imeenda hapa kikao uonyesha kwenye tutakuwa na watch game hizi game kubwa. Ni kikao launch. Liverpool tunangoja Arsenal tuone kama Arsenal hii game akipigwa, tunaona tena akipigwa. Kama ni kwenda ataenda aje? Hebu nipatie maji yangu ya kikao nikunywe. Ni wapi unaweza pata chupa kama hii na maji? Ni wapi kama si kikao? Ni wapi? Hakuna. Watu wangu hapa Sunday itakaa mbaya. Watu wafika mapema. Viti ni mingi, lakini wewe ukifika late, zitakuwa zimeisha. Eh?
They do this every year. Why doesn't anyone love me?
I want problem.
Ah, Tambla, Tambla, Liverpool iko na Man U.
Kwani nikuulize, kwani Bruno Fernandes aliacha kupeana assist? Kwani Bruno Fernandes aliacha kupeana assist? Kwani Sesko ameacha kufunga? Sasa hivi Mbeumo kuna kutu ya mabao. Ndio mnatuambia ati Liverpool. Liverpool ipige Manchester gani? Manchester gani sasa hii? Manchester sasa hii imewaka vibaya sana, ni kufunga tu. Na kwanza tuko Old Trafford. Old Trafford tunapigwanga kweli? Ati Liverpool, kama Liverpool tuliwapiga na Amorim, Sembuse Carrick. Na sasa hivi hujasikia. Sasa hivi Bruno Fernandes lazima aweke assist na bao. Unasikia Patrick Dorgu. Patrick Dorgu anapenda kuonja hizi timu kubwa kubwa. Alionja Man City, akaonja Arsenal. Na unajua Michael Carrick hajawahi lose kwa against any big six team. Si alipiga Manchester, alipiga Man City, akapiga Arsenal, akapiga Chelsea. Sasa Liverpool ni nini kwake? Liverpool ina mkate ndogo Kwa chai ni mkate ndogo kwa chai. Juu sisi kama Manchester United sasa hatulose, sasa tuna focus top 4. Top 4 ati Liverpool ati ndio inakuja hapa, ati inakuja Old Trafford. Nani atawafungia? Nani atawafungia Liverpool? Na sasa Lammens afungwi. Sasa Harry Maguire kazi yake tu ni kichwa na anakasirika tu hivi kichwa. Sasa kwani Casemiro kichwa yake ilikatwa? Kwani Casemiro kichwa ya Casemiro ilikuwa ilikatwa? Sasa Casemiro ni kuweka tu vichwa. Ni mbaya ati Liverpool.
Marafiki wangu wa Manchester United, salimikeni. Tulikuambia sisi ndio Manchester United. Ukitaka unapigwa, kama utaki bado.
Ready?